Lakini pia ni tunaye hapa mkurugenzi wa radio Iqra FM, nipo naye humu ndani na yeye amekuja kutazama, kushiriki katika uzinduzi wa safari hizi za hija.
Sasa kama amekuja nao, utaratibu uko pale, alafu baadaye anatangazwa mbele ya mufti hapa na umma unashuhudia. Hiyo ndio kheri iliyoko hapa.
Assalamu alaikum mkurugenzi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Kheri kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Haya, sasa
Mliupokeaje mwitikio wa kwamba safari za hija kupitia BAKWATA 2025 kitaifa ufanyike hapa jijini Mwanza? Nyinyi kama wana Mwanza mlipokeaje rai hiyo?
katibu wa Mara, katibu wa mkoa wa Mara.
Kama mwana Mwanza
Mlipokeaje rai ya kwamba mwaka huu kitaifa uzinduzi huu ufanyike hapa jijini kwetu?
hili jambo tumelipokea vizuri kwa sababu Mwanza katika kanda ya Ziwa, Mwanza ndio habu.
Haya, sasa tuombe
Mwanza ni habu ya East Africa. Mwake Mwanza tuko majirani na Uganda, tuko majirani na Rwanda, majirani na Burundi, majirani na Kongo, majirani na Kenya.
Naam.
Kwa hiyo ni habu ya East Africa na ndio mji wa pili kwa ukubwa wa Tanzania baada ya kutoka Dar es Salaam
Naam.
sallallahu ala Muhammad.
unaingia Mwanza. Kwa hili jambo la kuhamasishaji wa hija kwa Mwanza
Hii ndio ukisikia nokti.
ni sehemu sahihi kuja kutangazia hapa na kuzindulia hili jambo la hija katika mkoa wetu huu wa Mwanza.
Shekhe yani
Okay.
Ndio.
katibu
Naam, sasa unawaambia vipi sasa wale watu ambao wanatia nia mwaka huu kusafiri, hususan uzinduzi ndio unafanyika leo rasmi kupitia safari za hija kupitia BAKWATA?
wa vijana Othman Zuberi. Ona hapo, sio ni katibu tu wa vijana, lakini ni shehe.
Wito wangu kwa sababu hija ndio nguzo ya tano katika Uislamu.
Huyu ni shehe.
Naam.
Nimweleza amekuja mara nyingi sana, lakini hii ndio notes.
Kwa sababu imeandikwa manistatwa ilaihi sabila, kwa mwenye uwezo aende akahiji nyumba ya Maka, na katika hii nguzo ya tano ni muhimu sana.
Kisimama hivi wakati nitakapokupa mic utaiona. Hili jambo limeanzishwa ni siku 3 au 4.
Sasa Uislamu unakamilika unapokuwa umetimiliza hiyo nguzo ya tano ya kwenda kuhiji.
Lakini hapa tunao viongozi kutoka wilaya zote 7 za Mara. Lakini tunao viongozi kutoka mikoa ya jirani iko hapa.
Kwa hiyo hii ni amri na ni ibada. Kwa hiyo ni jambo jema sana, na Mwanza ni mji wa madini, watu wana fedha.
Mara, Shinyanga, Kagera, Simiyu, Mara, Mwanza yenyewe,
Sasa ni vizuri watu kuhamasishwa na kukumbushwa katika hili jambo la kheri la kwenda kuhiji.
Mwito wako sasa kwa jamii nzima ya Kiislamu ambao wanafuatilia uzinduzi huu live hapa.
Ukerewe, Nyamagana, Ilemela, Misungwi, Kwimba, wote wako hapa.
Wito wangu ni kwamba kwenda kuhiji na baraza letu, Baraza Kuu la Islam Tanzania BAKWATA, ni jambo jema kwa sababu mimi nimeshahiji
Kwa matangazo ya serikali.
Naam.
Kwa hiyo inshallah jambo hili
2017 nilikwenda na Baraza Kuu la Islam
Mashallah.
linakwenda vizuri.
Tanzania BAKWATA, na unaposafiri na BAKWATA kwenda kuhiji, zile huduma zote muhimu zinakuwa karibu.
Tutakapotaka
Kwanza ukiwa Maka unakuwa karibu na ule msikiti haram, inakuwa rahisi kuswali swala zote zile ambazo zinatakiwa, na kuna thawabu kubwa sana swala moja pale unaposwali msikiti wa Maka.
kulianza, vipo vionjo tumeshavianza jirani, kuna vionjo ushaanza. Kwa hiyo lakini yuko hapa Alhaji Mashebe, mjumbe wa halmashauri kuu taifa kupitia mkoa wa Mara.
Wamesema msikiti wa Maka swala moja kule ni sasa kama na swala 10,000 za huku. Kwa hiyo unakuwa karibu pale. Na viongozi wa BAKWATA ni wazoefu, wako mahiri.
Alhaji Mashebe yuko hapa, huyu fani yake ni walimu.
Kwa sababu mimi nimekwenda na BAKWATA, unakwenda sehemu zote zile muhimu.
BAKWATA ipo kila fani unayoitaka.
Mnakwenda tulipokuwa Madina, tumekwenda kumzuru mke wa Mtume alipokuwa amezikwa, sehemu zote zile hapa Masjid Jini,
Ukitaka wafanyabiashara hii utakimbia mwenyewe.
Naam.
kote Masjid Bi Aisha, kote tumetembea huko.
Ukitaka walimu.
Wako vizuri BAKWATA, kweli wanajitahidi, hata huduma zao, chakula chao vizuri, chakula unakula vizuri, huduma za kiafya mnaandaliwa vizuri. Unaona kabisa kwa kweli umehiji na huduma zote unakuwa umezipata.
Shukrani sana. Kwa kumalizia, tutarajie nini kupitia uzinduzi wa leo?
Haya, makarani na kuomba usogea
Tutarajie nini?
Kutarajia uzinduzi wa leo, tutarajia makubwa zaidi kwa sababu watu wataongezeka nafikiri katika hija.
makarani
Ni kuhamasisha kwa sababu Mwanza ni mkoa wa kimkakati, kwa sababu kanda ya Ziwa, ina maana hizi habari zitafikia watu wote wa kanda ya Ziwa. Na watu wa kanda ya Ziwa ni watu wazuri katika uchumi.
Shekhe wa wilaya ya Tarime yuko hapa, yuko hapa shekhe wa wilaya ya Tarime na mjumbe wa halmashauri
Sasa mimi nafikiri alhamdulillah mambo yatakuwa mazuri inshallah katika kuhamasisha.
Shukrani.
Hawajakosea kuleta uzinduzi Mwanza.
yuko hapa.
Shukrani sana mkurugenzi.
Asante, jazakallahu khaira.
Shukrani.
Alhamdulillah.
Shekhe wa wilaya ya Tarime yuko hapa, na kuna Athmani Mhoja.
Haya, huyo ni mkurugenzi wa Radio Iqra FM bana, naye amezungumza utofauti mkubwa sana wa kusafiri kwenda hija, lakini pia kwenda hija kupitia BAKWATA mkoa wa Mwanza.
Inawezekana tukahama, maana isije nikawa tumemweka huko na mjumbe wa